Karibu tena ndani ya Nizo TV, na leo tutakuwa nikizungumzia virutubisho ambavyo vinapatikana ndani ya bilinganya. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembelea Nizo TV na wewe ambaye umekuwa kutembelea lakini haujasubscribe, naomba nikukumbushe kusubscribe, like, comment kisha share ili ya kwamba uweze kupata video nyingi zaidi kutoka kwetu. Nadhani bilinganya sio chakula kigeni sana kwako. Unakifahamu vizuri na wakati mwingine umeweza kukitumia. Ni kizuri, ni mboga nzuri sana, mimi wanaipenda sana. Karibu sana. Bilinganya kwa asili yake ina rangi hii hapa unavyoiona ya zambarau. Nyingine zinakuwa zimekoza zaidi, zinaelekea kama kwenye weusi, na nyingine zinakuwa zimepauka kidogo, lakini zote zinakuwa zinaitwa bilinganya na zina faida zinazofanana. Na faida hizo za ndani ya bilinganya utazipata tu ikiwa utaipika bila kuimenya. Kwa hiyo utaiosha, ukishaiosha utaikatakata na utaipika kwa mapishi ambayo unaona kwamba yatakufaa. Katika kila gramu 100 za bilinganya utaweza kupata virutubisho vingi sana. Na mojawapo ya vitu ambavyo utavipata utakapokuwa unapata bilinganya za kutosha kwa siku, utaweza kupata madini ya potassium 229 mg ambazo ni kama 6% kwenye hiyo gramu 100 ya bilinganya. Lakini vile vile kwenye bilinganya utaweza kupata protini ambayo ni 2% na vile vile utaweza kupata vitamini C 3%. Na kumbuka kwamba vitamini C ndio ufunguo wa kinga ya mwili wako, kwa sababu ndio inayohusika sana katika uzalishaji wa seli hai nyeupe za damu ambazo zinajenga kinga ya mwili. Lakini vile vile katika bilinganya hiyo gramu 100 kuna madini chuma 1%. Lakini vile vile kuna vitamini B6 5% na vile vile kuna magnesium 3%. Na vile vile kuna nyuzi nyuzi lishe au fibers 12%. Na hii ndio inayofanya bilinganya iwe chakula bora kwa ajili yako na ambacho kitaleta afya yako kuwa nzuri zaidi. Na wakati huo huo kikiwa kinazalisha nishati ndogo ambayo ni calories 25 kwa kila gramu 100. Kwa hiyo kupitia kutumia bilinganya utaweza kupunguza hata uzito wako, lakini vile vile kimeonekana ni chakula kizuri kwa watu wenye kisukari kwa sababu total carbohydrate ambayo inapatikana ndani yake ni 2% pekee, tofauti na asilimia nyingi ambazo zinapatikana kwenye vyakula vya wanga kavu kama wali pamoja na ugali. Kwa hiyo unapokula chakula mboga hii ya bilinganya, kumbuka kwamba utapata faida hizo zote. Lakini pia ni nzuri kwa wajawazito kwa sababu inakuwa na folic acid nyingi, na kila mmoja anafahamu umuhimu wa folic acid hasa kwa mama mjamzito, maana imekuwa ikisaidia sana katika ukuaji wa akili wa mtoto tangu anapokuwa tumboni. Lakini vile vile bilinganya ina kiwango kidogo sana cha sukari. Hii inafanya mboga hii iendelee kuwa bora kwa watu wenye kisukari. Lakini vile vile mboga hii ya bilinganya kutokana na virutubisho ilivyo navyo ni salama kwa afya ya moyo kwa sababu haina cholesterol, imebeba viuasumu vingi na pia imefanya chakula hiki kuwa ni chakula kizuri kwa ajili ya kuzuia kansa. Na vitamini K ambayo ipo ndani ya bilinganya pia inasaidia sana katika uimara wa mifupa, bila kusahau madini ya potassium ambayo yanapatikana ndani ya bilinganya hufanya kazi ya kuamsha ubongo. Kwa hiyo bilinganya tunaweza tukaita ni brain booster. Kumbuka tu kwamba ili uweze kupata faida hizi zote ambazo nimezitaja ni lazima uipike bilinganya bila kuimenya. Kwa wale ambao wamekuwa wakihudhuria, kuna wakati video moja niliwahi kutoa nikielezea namna nzuri ya kuipika bilinganya. Naomba nirudie tu kwa ufupi. Unatakiwa kuiosha na kisha utaondoa kikonyo chake, na baadaye unaweza ukaikata kwa urefu namna hii, ukaigawanya katikati, alafu ukaendelea kuikata katika vipande vidogo vidogo, vipande vidogo vidogo, kisha utaiweka ndani ya sufuria, utaongeza maji kidogo. Baada ya kuongeza maji, utaichemsha na utaweka chumvi kidogo. Wakati inaendelea kuchemka, Andaa viungo vyako vingine kama karoti, andaa hoho, andaa kitunguu maji na unaweza ukaandaa tangawizi kidogo ya kusaga ambayo ni mbichi. Baada ya hapo utaweka tangawizi kwenye ile biringanya ambayo inaendelea kuchemka, utaweka karoti na unaweza ukaongeza mboga nyingine kama vile mchicha, unaweza ukaongeza Chinese, unaweza ukaongeza sukuma wiki, cabbage na mboga nyingine za majani. Na baadaye utamaliza kwa kuweka kitunguu maji chako vizuri, unaweza ukaweka karanga za kusaga, unaweza ukaweka humo pilipili hoho na mboga yako itakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kukuletea virutubisho hivyo vyote ambavyo nimevitaja. Kwa video nyingine nzuri zaidi, endelea kutembea Niza TV ambayo iko chini ya Niza Herbal Clinic ili uweze kufaidika. Karibu sana, kumbuka kusubscribe, like, comment na share. Nikutakia wakati mwema na unaweza ukaanza kufaidi faida hizo kwa kula biringanya. Karibu sana.